Viongozi hawa watatu, alama ya ushujaa, alama ya uzalendo, alama ya heshima kwa Afrika, ni viongozi waliojitambua katika hili bara la Afrika. Ninaweza kusema ndio viongozi pekee waliosema enough is enough kwa wale manyang'au ambao wamekuwa wakitutawala huku Afrika katika mambo mengi na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo pia wameendelea kuwa influence viongozi wengine ambao katika maeneo fulani wanafanya vizuri, lakini maeneo mengine wanachemka. Mwanaukuu wa Mwafrika Isaya Benson Mwakilembe hapa, mchambuzi, na leo bado tuko hapo West Africa. West Africa ambapo sasa kuna mataifa mawili zaidi, maana tulikuwa na taifa la Mali, Burkina Faso pamoja na Niger, lakini tuna mataifa mawili zaidi ambayo na yenyewe yameamua kuwaondoa au kuziondoa kambi za Ufaransa, kambi za kijeshi za Ufaransa katika nchi zao ili waweze kuondoka. Na mataifa haya yanayofuata ni taifa la Chad kwa bwana anaitwa Mahamat Deby au Mahamat Idriss Déby, lakini taifa lingine ni Senegal kwa hawa wakina Faye, ingawa miamba hawa si wasomi sana, Ousmane Sonko na Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye si wasomi sana hawa jamaa, kwa sababu ya mambo fulani fulani ambayo wanayafanya. Na kumbuka kwa nini nasema si wasomi? Kwa sababu hawa wenzao hawa walioamua kuunda umoja wa Sahel ni watu ambao huoni hata kiongozi mmoja ambaye tangu wameingia madarakani ukasikia ameenda Ufaransa, lakini Diomaye Faye alikuwa yuko Ufaransa juzi juzi hapa. Okay, ni Diomaye Faye kwa sababu hawa wamejiondoa, wameunda umoja wa Sahel, umoja wa kijeshi wa Sahel, lakini ni Diomaye Faye ambaye alikuwa anatumiwa na hawa wazee hawa wa ECOWAS kuwa wao wanatakiwa warudi. Mpaka juzi hapa wamegoma kurudi, wamesema sisi hatuwezi kurudi na tumeshaenda mbali, kwa sababu ya ECOWAS ni chombo ambacho kingetakiwa kuwaweka huru wa Afrika kwa mawazo ambayo waanzilishi au mwanzilishi wa hiki chombo ambaye alikuwa ni rais wa Liberia, lakini mpaka sasa miaka hiyo ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 5 1975 Lagos nchini Nigeria, ECOWAS, kwa sababu huo ni umoja wa kiuchumi. ECOWAS ni Economic Community of West African States, ndio ECOWAS, kirefu cha ECOWAS. Sasa hawa wakaamua kuondoka, na bado Diomaye Faye ndio alikuwa anasema nitaenda kuwarudisha, lakini alipokutana nao sijui ni zile gwanda zilimtisha na yakaacha hivyo. Lakini katika hatua ambayo imepiga, kwa sababu sio kila mtu anakuwa ni mbaya tu, na no, kuna ubaya na kuna wema, lakini kuna watu wengine wakuwa ni wema sana, ukitafuta ubaya huupati, kama wakina Ibrahim Traore, kama wakina Assimi Goita, huyu Ibrahim Tchiani general huyu ambaye ndio kiongozi mkuu wa taifa la Niger. Ukitafuta ubaya kwao hawa haupati, unakuta yani hata ukitafuta niseme haupo huo ubaya kwa sababu ya mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya. Na ukumbuke haya mataifa matatu tayari yameamua kuwa tunataka tuwe huru kwanza kiuchumi, tuwe huru kisiasa, tuwe huru kijeshi, lakini kuweza kuendesha mataifa yetu wenyewe. Ndio maana unaona haya mataifa matatu sasa, haya mawili kati ya Mali na Burkina Faso tayari wamemaliza madeni yote, hawadaiwi. Yani ni taifa liko huru. Lilianza taifa la Mali, alafu sasa limefuata taifa la Burkina Faso na sasa inafuata Niger. Kwa hiyo katika hatua ambazo walizokuwa wanazipiga ili waweze kuwa huru ni kufutilia mbali kambi za kijeshi za Ufaransa. Ni nani anayeweza kwenda kuweka kambi ya jeshi? Nchi gani ya Kiafrika inaweza kwenda kuweka kambi ya jeshi Ufaransa? Hakuna. Lakini Wafaransa wao walikuwa wanafanya hivyo. Ni nchi gani ya Kiafrika inaweza kwenda kuweka kambi ya jeshi Marekani? Hakuna. Sio tu nchi ya Kiafrika, lakini tuseme Urusi kwa mfano, aende akaweke kambi yake ya jeshi katika mji labda wa California. Ujue ni vita vya tatu vya dunia vitaanza. Lakini huku kwetu wanakuja wanaweka hizo kambi za kijeshi. Ndio maana kutata na maeneo mengine Marekani amejaza kambi za kijeshi kama huko Mashariki ya Kati. Hiki kitu ambacho Marekani amekuwa akilalamika kuwa Irani ni taifa la kigaidi. Sasa unashangaa gaidi ni nani? Ni Irani au ni Marekani? Kwa sababu Irani yuko kwake kwenye ardhi yake, Na Marekani katoka huko alikotokea huko Marekani, kaenda kumuwekea kambi za kijeshi Irani pale, kamzungushia. Alafu huyu Marekani ndo anatumia vyombo vya habari kwa sababu wana control hizo media, ndio yuko busy kusema Wajemi ni taifa la kigaidi. Sasa unashangaa gaidi ni yupi? Huyu aliyemfuata mtu kwenye ardhi yake na kumwekea kambi za kijeshi, na huyu ambaye yuko kwake, yuko anajilinda, maana hana haki ya kujilinda, maana wao wanataka akipiga upigike, akisema hivi basi ufuate hivyo. Kwa hiyo ndio maana sasa, ndugu zanguni, haya ndio yanayoendelea na ndio yaliyokuwa yakiendelea katika haya mataifa. Kwa hiyo taifa la Chad kwa Mahamat Idriss Déby ambaye ni mtoto wa mzee Idriss Déby aliyeuawa miaka kadhaa iliyopita na waasi walikuwa wanaisumbua Chad. Huyu naye sasa ameamua kuwafurumusha Wafaransa waondoe kambi zao za kijeshi katika taifa hili la Chad. Na kwa kufanya hivyo baadaye akasema tunataka kujiongoza wenyewe. Haiwezekani zaidi ya miaka 60 ya uhuru bado una kambi za kijeshi ambazo kambi hizo zinafanya nini hata ujui. Na unakumbuka hata wakati Ibrahim Traore anajaribu kuziondoa hizi kambi za jeshi la Ufaransa katika taifa la Burkina Faso, Ufaransa walisema no, nyinyi mnahitaji sisi tuweze kuwalinda. Akasema hapana, sasa mkituondoa pia hamtaweza kupiga hatua, mnahitaji sisi tuweze kuwasaidia ili nyinyi muweze kupiga hatua. Lakini hao wakasema hapana, nyinyi bwana ni matapeli na sisi hatuwataki, ondokeni. Sasa haya ndio mambo ambayo ukijaribu kuyaangalia unaona sasa mataifa mengine kama Chad wanajaribu kufuata nyayo hizo. Sio Chad, tuna Senegal pia kwenye swala hili la kuondoa kambi za kijeshi za Ufaransa katika taifa la Senegal, ambapo sasa maana wanasema kumekuwa na askari kama zaidi ya 350 katika hasa mji wa Dakar ambapo ndio mji mkuu wa Senegal, kuweza kuziondoa. Alikuwa anaongea maneno haya Diomaye Faye, huyu rais wa Senegal ambaye mimi simuamini sana huyu bwana, lakini alikuwa anaongea maneno haya akasema kuwa China inafanya biashara na Senegal na wameweka, kuna uwekezaji mkubwa sana, kuna mambo mengi ya maendeleo yanayoendelea katika taifa hili la Senegal, lakini China kwa kufanya kwao biashara na wao Senegal hawajaleta jeshi. Ukute kuna jeshi la China na kuna kambi za jeshi la China ndani ya Senegal. Sasa kwa Ufaransa ni nini kinachoshindikana? Kwa nini lazima kambi za kijeshi ziwe hapa? Na hii imetokea baada ya mgogoro fulani ambao Senegal ilikuwa inalalamika kuhusiana na Ufaransa kwa sababu kuna askari ambao waliwasaidiaga miaka ya zamani, miaka ya nyuma Wafaransa kwenye vita, kwa sababu kumbuke mataifa hayo ya huko yalisaidiwa na makoloni ya Waafrika. Waafrika walipigana, ndio maana unaambiwa Afrika ilipigana vita vya kwanza vya dunia. Afrika hii ikaja ikapigana vita vya pili vya dunia. Wao sio Afrika imeingia kwenye vita, ila walikuwa wanapigana kwa ajili ya ni colonial masters wale. Kwa hiyo hawa Ufaransa sasa na wao, kwa sababu Waafrika walipigana, Waafrika wale walisababisha Ufaransa ikashinda vita, na wamerudi huku kudai sasa, wakadai fidia sasa ya vita, kwa sababu ya vita vile walivyokuwa wamepigana, Ufaransa wakaanza kuwaua. Leo hii Macron anasema hilo ni tukio baya la kihistoria. Hata Ufaransa haiombi msamaha hata kidogo. Mtakumbuka hata mauaji yaliyokuwa yametokea Rwanda hapa, unaambiwa Ufaransa ilihusika. Mauaji ya kimbali hapa Rwanda hapa, Ufaransa ilihusika sana tu, lakini Ufaransa haiombi msamaha. Umeona, sisi huku tunaambiwa ndio tuombe msamaha, lakini wengine wala hata kidogo. Kwa hiyo ndio mambo haya sasa yanayosababisha mataifa mengine kuona wakina Ibrahim Traore kama wameweza kufanikiwa, wameweza kufaulu katika mambo kama haya, na wao wanaamua kuchukua njia hiyo hiyo, na wao wanaamua kwenda na barabara hiyo hiyo kwa ajili ya kuacha mataifa yao yakiwa yako huru zaidi, ili wasiendelee kutawaliwa. Hii ndio taarifa ambayo nitaka nikuletee mwana ukuu wa Mwafrika. Asante sana kuendelea kutufuatilia. Mwenyezi Mungu awabariki.